Nashukuru sana kwa heshima ya kunialika kwa mgeni rasmi siku hii ya kuadhimisha Chuo Kikuu cha Iringa. Na nafurahi sana kuwa Iringa kwa sababu Iringa hapa panaibuka kuwa ni kitovu cha elimu. Ukiangalia Chuo Kikuu cha Iringa, Chuo Kikuu cha Ruaha, tunacho Chuo Kikuu Kishiriki cha Mkwawa. Vyote hivi ni vyuo vikuu vikubwa, viko hapa mjini Iringa. Iringa inatubeba sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwangu kualikwa, na kwa kweli nilikuwa na mimi najitahidi nisipate dharura na niliomba Mungu, lakini Baba Askofu, nashukuru kwa sala zako, kwa sababu ziara hii ilikuwa ianzie hapa kwenda Njombe, kwenda Ruvuma, kwenda Mtwara, kurudi Lindi, kwenda Dar. Basi mengine ametokea, nimekuja hapa, ndio maana tuna haraka, moot court ya kuisha hapa, sasa inabidi nirudi Dodoma, lakini hii kipande cha kuja hapa Iringa kimekamilika. Tunamshukuru sana Mungu, nashukuru sana kwa maombi yako Baba Askofu. Nashukuru sana kwa heshima ya kuja kuzindua dawati la jinsia hapa. Nimeona jitihada zenu na nitaenda kumweleza Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima na kumuomba, na kama nilivyomuomba mkuu wa wilaya, atakapokuja Iringa kwa ziara asiache kuja kutembelea hapa, sio kwa sababu ya dawati tu, lakini kwa kile mnachokifanya kwa jamii pale katika programu yenu ya saikolojia. Kwa kweli nimefurahi sana kuona kazi yenu pale. Kwa nashukuru sana kwa heshima hiyo, na nirudie tena, vyuo vyetu vikuu tunahitaji sana kuwa na program na madawati haya, kwa sababu tunaona swala la maadili linavyokwenda nchini kote. Tunavyozidi kuwa na wanafunzi wengi vyuo vikuu, kuna changamoto, lakini nyingine ni changamoto ya malezi. Tunahitaji sana kuwasaidia wanafunzi wetu, kuwalea. Nimeambiwa nyinyi mlikuwa na programu nzuri ilisaidiwa na UNESCO kuwaelimisha, kuwalea, kuwahimiza wanafunzi namna ya kujilinda, namna ya kujitunza kwa malezi mazuri. Hilo tumefurahia nalo na tutanahimiza tena vyuo vikuu vyote viendelee kufanya hivyo. Chuo Kikuu cha Iringa nilifurahi sana kuja na nilikuwa na hamu sana, na nakumbuka Mheshimiwa Dr. Rita Kabati bungeni alikuwa anakuja kwenye dawati langu mara kwa mara kuniambia utakuja? Nikamwambia nitakuja kwa sababu mimi mwenyewe na hamu ya kuja. Mara kwa mara bunge linaendelea, narudi tena, utakuja? Kwa hiyo wanavyosema, I was looking forward to coming here. Lakini kuja hapa ime exceed my expectations. Yale ambayo niliyatarajia nimekuta ni makubwa kuliko niliyoyaona, na yanaendana na dhana tunaifanya sasa hivi ya kupitia mitaala, kwamba tungependa tupitie mitaala yetu kwanza kuongeza ubora. Ubora ni chochote unachofanya, hata iwe ni elimu ya ujuzi, taaluma tu ya kinadharia, tunataka tuongeze ubora, hilo lipo. Lakini pili, kuongeza practical training, applied training, elimu ambayo inakuandaa haraka ukitoka kwenda ama kuajiriwa au kuajirika, kwa vyote vile kuwa tayari kwenda kukabiliana na hali ya maisha pale unapoishi ndani ya nchi yetu na katika utandawazi ambao umefungua milango na mipaka. Fursa ziko huko na changamoto. Nimeona hapa mwelekeo wenu, na pengine kwa sababu mmeazima kutoka Finland kama mlivyosema, mwelekeo wenu ni kila mnachokifundisha na kifundisha kwa namna ambayo kinaweza kikaeleweka, sio kinadharia tu, lakini kwa vitendo. Hongereni sana. Kwa mfano pale elimu ya ujasiriamali ambao mmesema mmeangalia kutoka wenzetu wa Finland, nimeona wale wanafunzi wengine wanasoma, washafungua kampuni tayari, wanajifunza ujasiriamali darasani Na tayari wana mipango ya kwenda kutekeleza wanachojifunza darasani, na wengine wanatamba tayari wameshaanza kuajiri watu. Wanafunzi hao tunazungumza, wanafunzi wakihitimu wapate ajira. Wako wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wenyewe wameshazalisha ajira kwa Watanzania wengine. Ni jambo la kujivunia, na kama alivyosema mwenyekiti profesa, linahitaji kutangazwa sana ili kutia shime na wengine wajifunze. Na niliahidi tutakuwa na mkutano mmoja wa kitaaluma. Kwa kweli sasa hivi hamu kubwa ni kufanyia Iringa hapa, ili tuje tutembelee hapa. Na tena kabla sijaendelea, sije nikasahau salamu za mbunge wa Iringa mjini vile vile, Mheshimiwa Jessica Mtamba Tavangu. Anawasalimu sana jamani, anawasalimu sana. Katika vitu nilivyoviona hapa mnavyovifanya, nao anavisemea sana kule bungeni. Yeye ameamua kwenda JKT, anapiga kwata kule, na ukishaingia mle ndani hutoki. Kwa hiyo angependa sana kuja kuwa na nyinyi hapa, lakini hajaweza kuja. Kwa hiyo ukienda kwenye ujasiriamali, utaratibu mnaotumia sio nadharia tu darasani, lakini kwa vitendo ni aina ya elimu ya chuo kikuu ambacho tungependa tuisambaze. Nadharia zipo na lazima tuzifanye, lakini aina hii ya Chuo Kikuu cha Iringa tutaendelea nayo. Nimeangalia uandishi wa habari, tumeenda kuangalia vijana wako wanatangaza kwenye redio, wanapokezana television, wanapokezana na magazeti wanaandika, na nimeona kila mwanafunzi at some stage lazima mwenyewe asimamie gazeti lake mpaka litoke. Nimeona pale nakala mbalimbali, hongereni sana. Kwa vyovyote vile unapata picha kwamba anayehitimu hapa akitoka yuko tayari mara moja kuanza ama kwenda kuajiriwa au pengine kuanzisha na yeye shughuli zake za uandishi wa habari. Nimeona sheria pale, mna dawati la kutoa msaada wa kisheria. Nilivyoambiwa wanafunzi lazima wapitie pale, watu wanakuja kuomba msaada wa sheria hapa, na Mheshimiwa Dr. Rita Kabati ameniambia na yeye kama mbunge, watu wanaopata changamoto za kisheria, kina mama, wakati mwingine mambo ya mirathi, amekuwa akiwaleta hapa na wamepata msaada mkubwa sana. Sasa mmeniambia msaada huo unatolewa na wahadhiri na wanafunzi wanakuwepo kujifunza hii kazi na kwendaje. Nimeambiwa ukiwa na kesi kwenda mahakamani, wahadhiri wanakwenda wanabeba na wanafunzi kwenda kuona mahakama halisi na kuwaje. Sio kukaa darasani kujifunza kwa nadharia tu, ukitoka hapa sasa hujui unakwendaje. Pengine ndio maana tuliona ile kesi hapa, ilikuwa ile moot court, walikuwa wanajaribu kuonyesha kwanza changamoto ya kweli, mabaya yamefanyika, jinsi ya kupambana mahakamani kuweza kushinda. Niliona wanafunzi hawakutaka ile ishe, walitaka iendelee, lakini ni kwamba mafunzo haya yanafanyika, na niliambiwa katika moja ya vituo nilivyotembelea ni student centered, not a lecture centered. Kwa hiyo ni competence based, kwamba kuna muda mwingi wa wanafunzi kuinteract, kujaribu kufanya na kuweza kumudu kazi wanayofanya. Nimeona hisabati, kituo cha mwisho tumetembelea hapa, ugunduzi. Wamesema tunao mwingi, lakini kwa sababu ya muda tunaleta wawili. Wale wawili wamekuja wametuonyesha walivyogundua namna ya kuchukua kununua wao data kutoka kwenye mkongo wa taifa TTCL, kununua kwa ujumla na kuuza kwa rejareja, na kuuza kwa rejareja kwa bei ndogo kwa mtumiaji, na wao watengeneze faida. Na niliwahimiza na tena kusema kufanya biashara kutengeneza faida si dhambi. Na biashara gani inaenda bila faida? Biashara ambayo haitafuti faida ni uaskofu na uchungaji. Wala msiogope kufanya biashara kutafuta faida, mradi ufuate sheria, mradi uwe na uadilifu, usiuze kitu ambacho hakikubaliki. Ndio biashara inavyoenda. Kwa hiyo tusio waoga sana Watanzania kwamba hii tumetengeneza kwa ajili ya kuhudumia watu. Mmetengeneza kwanza kutengeneza hela na kutoa huduma wakati huo huo.
Ndio maana ya uchumi unavyokwenda. Kwa hiyo nimeona hiyo moja, ugunduzi wamezungumza kwa kujiamini kabisa, na ni wanafunzi wa diploma wananunua data kwa ujumla wake, wanalipia TTCL, alafu wenyewe wanavunja kidogo kidogo, wananunua kwa voucher, wanakuuzia shilingi 500 500. Kwa hiyo wanafanya nimetoa ofa kidogo, lakini tumetoa ofa nyingi sana. Ni kazi kubwa, na wakiendelea hivyo inaweza kuwa biashara kubwa sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tumeona wengine wametumia Excel sheet kujaribu kutafuta suluhisho la namna ya kuingiza marks za wanafunzi na kuandaa ripoti ya wanafunzi kwa haraka. Hao nao naamini hasa kwa shule binafsi, mkitengeneza vizuri mnaweza kwenda kuuza kutengeneza faida. Kutengeneza faida nako si dhambi, na biashara isiyotengeneza faida lazima itakufa tu, au sio jamani? Tumwachie baba askofu na wachungaji kazi hii ya kujitolea, ya kufanya kwa moyo mmoja. Tengeneza faida ili biashara yako iwe endelevu. Bila hivyo haitakuwa endelevu, kwa sababu wewe utahitaji kuishi wewe na familia yako. Kwa hiyo naona pale kuna nafasi. Tumeona uandishi wa vitabu. Hili nalo limenishangaza na kunifurahisha kweli kweli. Vitabu vingi na mashairi vingine tayari vimeshachapishwa, yani kwa published. Vingine vimechapwa tu, yani vimekuwa printed yet to be published. Kuna tofauti. Publishing maana yake ni kwamba vinahaririwa na kila kitu na kuhakikiwa, alafu yule mchapishaji anavichapa. Kuchapa mimi hata mimi naweza kaandika nikapeleka mtu akachapa, lakini vyote ni vitabu. Sikuamini kwamba vitabu vyote vimeandikwa na wanafunzi hapa. Sijapata kuona, wewe ndio kweli mwenyekiti, sijui, sijapata kuona. Nimeona ni kazi kubwa, kuna riwaya nyingi ziko pale, na hiyo inaonyesha tena kwamba mnawafundisha wanafunzi hapa sio kwa nadharia tu, mnawahimiza wafanye. Kwa huku tutapata waandishi na tutapata waandishi mahiri sana kwa uhakika. Nimekoshwa sana na kufurahishwa na programu ya saikolojia. Nasema ushauri nasihi. Pale mnawafundisha nadharia na mmeweka mahali pa kusaidia watu wenye changamoto, wanafika wanapata huduma, wahadhiri na wanafunzi wote wanafanya. Kwa hiyo mwanafunzi yule alikuwa alinikalisha mimi kama mteja kwamba na matatizo na mimi anipe ushauri nasihi. Ukimuona kabisa kishafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama akitoka hapa akaajiriwa na serikali kapelekwa huko kwenda kusaidia watu wenye changamoto, na Mheshimiwa Jessica kazungumza bungeni na akateuliwa kuwa balozi wa watu wenye changamoto mental health. Unaona kabisa hapa sio kwamba ni wahadhiri tu, lakini wanafunzi wakitoka hapa wameiva kweli kweli. Kwa kweli nasema Baba Askofu, kanisa nalipongeza kwa sababu nyinyi ndio wamiliki. Kwa kweli mmefanya kitu cha kujivunia sana. Sana, cha kujivunia sana. Kwa hiyo mnakuza uandishi bunifu, mmetumia fursa ya hisabati, mmeangalia sheria, mnatumia saikolojia kutumia kwenye application, uandishi wa habari, ujasiriamali, afu mkaniambia kwa sababu ya muda yako mengine mengi. Je, ningekuwa na muda ingekuwaje? Hongereni sana. Kwa hiyo kama nilivyosema na nasema ukweli, wakati nakuja nilikuwa na hamu na shauku na dukuduku kuja kuona chuo na kufurahi kwamba kwa mara ya kwanza sasa nina fursa ya kutembelea chuo kwa muda wote, sio kwenda tu kuangalia sehemu cha chuo au kusindikiza tu kamati ya bunge au nini, lakini ni ziara rasmi. Nilikuwa na dukuduku na shauku na matumaini, lakini niliyoyakuta yameenda mbali kuliko kile nilichokitumaini. Kwa jinsi mnaofundisha, asanteni sana. Mmetupa somo tunavyopitia mitaala katika hata elimu ya chuo kikuu. Tushasema tunafungua kampasi mikoa 14, na kule tumesema kitakachofundishwa kiwe ni applied, kiwe kimejaa ujuzi kuliko nadharia. Nadharia zipo. Sasa hapa nimeona mfano mzuri, kumbe sio tu vitu vya kiufundi na teknolojia, mpaka saikolojia.
Inaweza ikawa applied. Hongereni, mmetupa somo zuri. Sasa sisi hapa nchini tuna taasisi 76 za elimu ya juu, 76, na bado tunahitaji wanafunzi wengi zaidi. Bado hatufikii baadhi ya nchi zetu jirani, lakini tunazo 76, tumetoka mbali. Na katika hizo taasisi za umma ziko 48 na zilizobaki 28 ni taasisi binafsi, ikiwa ni taasisi kama hii ya Chuo Kikuu cha Iringa kinachomilikiwa na Dayosisi ya Iringa ya KKKT. Tunajivunia taasisi zote hizi kwa usawa, hatuzibagui kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu japo ni taasisi binafsi kwa maana hiyo ya kumilikiwa, ni taasisi za umma kwa maana ya huduma ambazo zinatolewa huko. Kwa hiyo tutalizingatia hilo. Nitaeleza baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya na tutajaribu kuwa wabunifu zaidi, kwa sababu askofu nikatamani asingeongea. Mwanzoni niambiwa ule ukoko, nikasema kwa ukoko huu bwana nitasema tumepika kijaungua, chakula hakina ukoko. Lakini baba askofu alipoongea, la, nilihemewa. Yapo mambo ambayo tayari tunafanya na nashukuru nimeona hapa. Mmenipeleka kile chumba cha TEHAMA, mmesema hii kwa juhudi za serikali, na nadhani kama sikosei mmesema ndicho chuo kikuu cha kwanza kuunganishwa kwenye mkongo wa taifa, kama sikosei, kitu kama hicho. Na hizo ni juhudi za serikali kwenye sekta binafsi, na serikali yetu imefanya hivyo kwa muda, kwa awamu zote, na nadhani tukianza na Mheshimiwa Mkapa, hatua alizochukua hata chuo kikuu cha Morogoro Muslim pale, kwa kutambua kwamba ni sekta binafsi na taasisi za dini. Taasisi za dini hazina, sio mali ya mtu mmoja, kwa maana hiyo ni umma, na hivyo taasisi za dini zinaangaliwa kwa jicho hilo kwamba hawa watatoa huduma. Kwa hiyo nimeona baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika. Najua mmepata mkopo wa TEA, mmeniambia hii ni taasisi ya umma na mmeutumia, mmeurudisha kamili 100%. Mkienda tena nitawapigia debe muongezewe kwa sababu ya kile mlichokifanya. Kwa hiyo pamoja na mkopo wa TEA kama mlivyoniambia, na kwamba kulingana na rasilimali zilizopo taasisi binafsi tunazihimiza ambazo hasa zenye track record ya kukopa na kurudisha kwa gharama hiyo ndogo, na nyie nawahimiza mnaweza mkaendelea hasa kumalizia baadhi ya kazi zenu. Serikali vile vile imechukua mkopo nafuu kweli kweli wa Benki ya Dunia chini ya program inayoitwa Higher Education for Economic Transformation, HEET. Ni karibia trilioni 1, mradi ambao utatekelezwa kwa miaka 5. Ni kweli kwenye miundombinu fedha zimesambazwa katika vyuo vya umma, taasisi za umma, na sehemu kubwa itatumika kutoa offshoots. Kwa mfano, mkoa wa Lindi haujapata kuwa na chuo kikuu, sasa utakuwa na kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano, Kigoma haijapata kuwa na chuo kikuu, sasa itakuwa na kampasi ya chuo kikuu cha Muhimbili. Tanga na yenyewe itakuwa na kampasi, Manyara itakuwa na kampasi, Singida itakuwa na kampasi, Rukwa itakuwa na kampasi, Katavi itakuwa na kampasi, Tabora itakuwa na kampasi, hivyo Kagera itakuwa na kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo miundombinu hiyo imeenda, na kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba hebu sogezeni hizi huduma huko mikoani, halafu watu wakae karibu nazo waweze kuzipata, na halafu muangalie msirudie kile kile kinachofanyika kwenye hivi vyuo vikubwa. Kwa hela za miundombinu zimekwenda, lakini kuna hela za scholarship za kutrain zipo, na hizi zipo kwa ajili ya wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma na vyuo vikuu binafsi. Na ningeomba tuchangamkie. Nimeona yule, na mjaribu kumkumbuka, alikuwa anaelezea ujasiriamali, anaitwa Angel, alikuwa anaeleza, ameniambia ni tutorial assistant. Watu kama hao wanaweza wakapata hiyo fursa Haraka kwenda kusoma, na sisi tungependa wakasome nje ili wakirudi waje na kitu kipya. Katika makosa makubwa tutakayofanya kwenye elimu ya juu ni kudhani tutajifungia ndani na kukuza elimu yetu. Waende kama hawezi kwenda Marekani, Canada, Uingereza, Ujerumani, waende South Africa wakasome, hata Kenya basi waende, lakini waende nje wasome, warudi hapa na kitu kipya, waje watusaidie kuendeleza elimu yetu. Kwa hiyo kuna fursa hiyo ya mradi wa HEET kwa wahadhiri wote vyuo vikuu vyote hapa Tanzania, wachukue fursa hiyo wakasome. Kwa vyuo vya umma, ukiwa ni mhadhiri ndio umeajiriwa, unapewa fursa kwenda kusoma nje ukakataa, natamani nikwambie katafute kazi nyingine mahali pengine, kwa sababu umeanza kuwa na resistance, watu wanataka wabaki hapa hapa. Wewe usome University of Dar es Salaam degree ya kwanza, usome masters, usome PhD pale pale. Hapana, tunataka nenda kule nje, kaangalie wenzetu, njoo nyumbani tuletee kitu kipya. Kwa hiyo na sekta binafsi na sisi tunawahimiza pelekeni nje, fedha hizo ziko kwa ajili yetu sisi wote. Kwenye mikopo ya wanafunzi, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameiongeza kama nilivyosema. Unajua aliingia, aliapishwa kuwa rais nadhani tarehe 19 Machi mwaka jana. Muda mfupi baada ya kuapishwa alitoa maelekezo, nataka mikopo ya elimu ya juu iongezwe. Ikaongezwa kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570. Na yalikuwa ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu akatoa maelekezo, nimesikia sikia ulipaji wa mikopo ni mgumu kwa sababu ya riba na ile retention rates. Huku 6% huku napigwa 10. Inakuwa asilimia ngapi hiyo? Itakuwa mkopo wa biashara. Akasema futeni hizo rates 16. Mtu ameazima, amepewa mkopo urudishwe vile vile alivyopata. Ni hatua mojawapo, Baba Askofu, ya kwenda kwenye kufadhili, kwa sababu mwanzoni sasa ukiweka ile riba, ukiweka na ile penalty, inakuwa sasa kama umekopa benki. Kwa hiyo rais wetu ameanza hiyo safari, lakini napenda kusema kwamba wanufaika wa mikopo hii ni vyuo vyote vilivyopata usajili vya umma na binafsi, na mkitangaza kwa bidii kama Profesa Ngasakwa alivyosema, watu wakajua unachofundisha hapa, kwa sababu unapopata wanafunzi ndio unapata na ada ya mikopo. Kwa hiyo na sisi tutashiriki kutangaza yale mema tuliyoyaona, tutaenda kueleza watu wote ili na nyie mzidi kunufaika na mkopo huu. Kwa hiyo huu sio kwa sekta, wewe umepata admission Iringa, Chuo Kikuu cha Iringa, na umefikia zile conditions za kupata mkopo, utapewa mkopo, utalipa ada, na hivi vyuo binafsi vinahitaji sana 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 mikopo hii kwa sababu inawasaidia kulipa ada na kugharamia. Utoaji wa elimu ya juu ni gharama kubwa sana, na ndio maana utakuta taasisi zinazoweza kumudu kutoa kwa ubora, ukiacha serikali, ni za dini, kwa sababu kama nilivyosema, dini hazitafuti faida. Unafanya shughuli hizi kwa sababu ya kutoa huduma. Narudia tena kutangaza ambacho nimetangaza. Kwa mara ya kwanza tangu tuanze cost sharing, kwa mara ya kwanza serikali imetenga bilioni 3. Bilioni 3 hizi ni kwa ajili ya wanafunzi waliofanya vizuri sana kwenye sayansi, masomo ya sayansi. Wataangalia walifanya vizuri sana, halafu wadahiliwe kwenye vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kusoma masomo ya sayansi asilia, natural science, uhandisi au elimu tiba, medicine, pamoja na kaupendeleo ambao utakuwepo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wameweza kufanya vizuri. Tutawashindanisha wao wenyewe, tutaweka pembeni kidogo kuwashindanisha wao wenyewe. Hao wanafunzi wamefanya mtihani wa form 6 juzi, umepiga zako AAA PCM, ukienda kusoma sayansi au uhandisi PCB, ukaenda kusoma medicine, Utasomeshwa bure 100% na serikali mpaka umalize. Utapewa full scholarship. Na hicho Baba Askofu umekisema ndio mwanzo, na haya ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tumesema tutamwomba tuite ni Samia Scholarship. Kabla hata hajakubali tutaita tu Samia Scholarship oye. Kwa sababu haijatokea au maana nilikuwa nauliza nasema kwa lazima tumuombe jamaa, tukisema hata kata tutaendelea kusema tu Samia Scholarship. Kila aliyenufaika nadhani tutapata wanafunzi kama 500 watakaosoma waliopata scholarship ya Samia. Hapa napo hakutakuwa na ubaguzi wa chuo. Kwa mfano, vyuo vya kufundisha elimu tiba vipo vya dini na watu binafsi, na vipo vya serikali. Kwa hiyo mwanafunzi akasema mimi nataka niende KCMC, napenda niende KCMC kwa sababu yote ile, na alifaulu vizuri, atasomeshwa bure. Na hii haitategemea kipato cha mzazi, awe tajiri awe maskini. Tunahitaji ubongo wako tuusomeshe ili utumikie Watanzania zaidi. Kwa hiyo fata hii hatutaangalia kwamba huna uwezo ama una uwezo. Tunataka ujue umesomeshwa na serikali ili wakati wa kuhudumu usije ukasema si nilijilipia mwenyewe. Nenda katoa huduma ukijua umesomeshwa na kodi ya Tanzania. Hilo halina ubaguzi. Sasa nadhani wakati kamati tuliunda kupitia hii, kwa sababu hatimaye tutatoa majina baada ya udahili application. Ukisoma science ukasema naenda kusoma economics kama Adolf Mkenda, utawekwa katika lile kapu la kutafuta mkopo uweze uende ukaupata au usiupate. Tunataka watu waliosoma sayansi wakafanya vizuri. Sasa hivi tunawaona wengi wanakimbilia sasa, baki watu wanasoma, amesoma PCM, alafu anashangaa mwingine kasoma EGM kama mimi. Alafu anasema tukienda huko tunakutana waliosoma EGM sasa ndio manager, alafu sisi ndio wahandisi. Sasa wanataka na wenyewe wakasome BCom, wasome economics, wakawa manager. Nchi haitasonga mbele bila wahandisi wazuri, haitasonga mbele bila wanasayansi wazuri, haitasonga mbele bila madaktari wazuri. Na hawa wanaofanya vizuri kwenye science wanaweza karudi tu kusoma economics, watamudu. Waliosoma economics hawawezi kurudi science. Huwezi kusoma art alafu ukamaliza form 6 ukaenda chuo kikuu ukachukua art alafu ukasema sasa naenda kusoma masters ya engineering science, huwezi. Lakini unaweza ukasoma Bachelor of Science in Chemistry ukamaliza, kama sasa naenda kufanya Masters of Business Administration na utafanya vizuri, na pia ukawa manager mzuri kuliko ambaye ameanza na BCom na kwenda kule. Kwa hawa napo hakutakuwa na upendeleo. Vyuo vyote binafsi vitanufaika. Tumetangaza pia kulingana na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inaongoza serikali. Hata hizi bilioni 3 ni ilani, endelezeni sayansi na teknolojia ipo. Kwa hizi bilioni 3 ni utekelezaji wa ilani. Lakini vile vile ili kuendeleza sayansi katika nchi yetu, tungependa wanasayansi watumie muda wakiwa maabara, wakiwa field wanafanya utafiti. Tunaogopa wanasayansi wetu kazi yao anajaribu kufanya research huku anajaribu kulima ili apate hela, ananunua daladala apate hela, anafungua duka, anafungua baa. Kwa hiyo wakati anafanya utafiti labda wa nini ugonjwa huu COVID whatever, lakini hapo hapo anaambiwa daladala yako imekamatwa, anakimbia kwenda kuiokoa. Hawa daktari mzuri mwenye kuweza kufanya research yuko hapa anafikiria kuangalia katika mimi ninavyokutana kwenye clinic ndani yangu nakutana na ugonjwa huu, can I do research? Kwanza kukusanya takwimu, nitafute mtu anajua kuanalyze, nijue hapa ni nini hasa kinatokea na watu namna gani, tufanye nini. Lakini yuko hospitali anapigiwa simu, hey, ile baa yako mhudumu kaiba hela amekimbia. Hey, hawezi kufocus. Kwa hiyo kwenye budget for the first time imetengwa hela kwa wahadhiri wa vyuo vikuu Tanzania, bila kujali ni vyuo vikuu binafsi au vya serikali. Umefanya utafiti wako ukawa mzuri mpaka ukaweza kuchapisha kwenye majarida yale makubwa ya juu kabisa duniani yanayoheshimika kwa wanasayansi na elimu tiba. Maeneo mawili tunaanza nayo, medicine na natural science. Ukawa umeandika, tunasikia umepublish kwenye Lancet au Nature.
Umepublish na watu 10, lakini jina lako limo Tanzania humo. Mhadhiri wa Iringa University, mhadhiri wa Morogoro, mhadhiri yoyote ukapublish, kuna kitita cha milioni 50 kinakusubiri kesho, unachukua kwa cheki au cash, utatumia unavyotaka. Haijalishi uko chuo binafsi au cha umma, wewe fanya kazi kwenye maabara, nenda field, fanya utafiti. Jua tu kwamba utakapoweza kuchapisha, huna haja wewe kufanya kazi ya utafiti huku unaendesha baa. Focus huko, ukipata milioni 50, ukiandika mara mbili milioni 100. Dogo hilo. Dogo hilo. Wewe uko MUHAS Muhimbili, baada ya kusema ninunue daladala zangu ziwe zinatembea kunipatia hela ya kutosha kulipia watoto wangu ada, fanya research ya magonjwa yaliyoko pale, kutafuta tiba, chapisha Lancet. Na tunajua wanasayansi wachapishi wenyewe, wana collaborate. Wewe jina lako lipo, mko 10, 10 lipo. Profesa Ngassapa lipo. Milioni 50 na kuhusu. No question asked. Na mkichapisha mara mbili 100, milioni 100 unaibeba. Sasa tumeweka bilioni 1. Hela hizo. Sasa wenzangu wakaniambia pale wizarani, hii bilioni 1 itatosha. Nikasema hivi na wasipochapisha. Kwa hiyo changamoto ipo. Ila nilipoenda Muhimbili aliniambia Vice Chancellor, aliniambia ungesema mapema kidogo. Hao jamaa washachakarika wamechapisha huko. Kwa hiyo tungezikoma, na sisi tunataka Watanzania wachapishe kwenye sayansi. Huwezi kuendeleza sayansi bila utafiti. Na utafiti ni gharama, na huwezi kuwa mtafiti wakati kichwa chako kipo huku, umefuga kuku hujui zinakwendaje, huku unafikiria nikistaafu na kwendaje, mtoto ada unalipaje. Wewe fanya utafiti wako. Haijalishi uko chuo kikuu cha medicine Bugando au University of Dar es Salaam, chapisha bila unamsikia. Kwa hiyo baba askofu, hatubagui hapa, hatubagui, lakini tunataka tuone Watanzania wanachapisha huko. Ndio awamu ya 6 hivyo, haijapata kutokea. Dogo hilo, dogo hilo jamani. Mimi ni mchumi, kwa hiyo nimefanya na uchumi wa economic growth over time, long period of time, factors, science and technology kabisa. Nitafanya mengi of course, political leadership, administration and so on. But science and technology ndio inavuta watu wanakwenda. Kwa hili tunaanza nalo. Tunataka wanasayansi bora kabisa. Na Tanzania tuende kama kina South Africa wana utaratibu kama huo. Wale wakikupa hela wanakuwekea kwenye account. Sasa kama unaenda kwenye conference ndio unatoa zile hela. Uruhusiwi kuzitoa bila kueleza. Sisi tunakupa wewe, nenda kajenge nyumba yako bwana kama unataka, au vipi? Kanunue gari. Kalipie mtoto wako ada ili uweze kufocus kwenye uwanja. Na kwa vitabu nilivyoviona hapa, Iringa inaweza kapata tena donge jingine, kwa sababu tumeangalia uandishi wa riwaya, hadithi fupi, mashairi, tamthilia nchini. Zipo hizi pop ambazo zinakwenda sambamba na James LHS. Kazi kubwa zenye sanaa kubwa ndani ambayo mtu anaweza kaandika Kiswahili riwaya kadhaa na akapata Nobel Prize, kama yule mwenye asili yetu wa Zanzibar Tanzania, yule Profesa Abdulrazak Gurnah alivyopata. Maana yule ni katoka huku Zanzibar kaenda Uingereza kufundisha Kiingereza kwa Waingereza, kaandika na vitabu vya Kiingereza vizuri sana, akapata Nobel Prize. Lakini Nobel Prize ukiandika Kiswahili unaweza ukaipata. Ndio. Sasa tunataka tuchangamshe uandishi ili tunapofundisha darasani tutumie na riwaya zinazoandikwa vizuri. Yule nadhani alikuwa anaitwa Elizabeth kama sikosei, alikuwa anaeleza pale, anasema sijui nani kitovu cha nini za zamani hizo, tuandike nyingine. Tunaandikaje? Tumeunda timu inaongozwa na Profesa Penina Mlama. Tumetenga fedha, tutashindanisha kila mwaka mwandishi. Sasa hivi tumekutana nao juzi management na ile timu, kwa sababu ana proposal tushindanishe riwaya, mashairi, tamthilia na hadithi fupi. Sasa kwa bajeti tuliyoweka inawezekana tusiende kwenye kategori zote. Hebu tuseme tukienda kwenye riwaya, tutasema atakayeweza kuleta riwaya mapema, labda deadline ya kuleta ikawa Disemba, nadhani tutatangaza karibuni, itapitiwa na wataalamu, watachambua. Yule mshindi Wa kuandika riwaya, sisi tutaenda kwa mchapishaji, publish. Apublish, alafu tutavinunua vitabu vyote, tutasambaza kwenye maktaba. Mwandishi atapata royalty yake, atapata fedha zake, lakini gharama hiyo italipwa na serikali. Kwa hiyo uandishi utalipa. Na kwa maandishi niliyoyaona, sitashangaa mshindi wa kwanza akatoka Iringa University, kwa sababu wengine tayari wanazo. Si unazo tayari? Lete sasa ushindanisho. Nyingi pale nimeziona zimetoka printer, hazijapitia kwa publisher. Kwa hiyo hizo nazo zitakubaliwa. Vigezo tutavitangaza. Kwa hiyo yapo haya mambo ambayo hatutatenga, hatutabagua. Baada ya kusema hayo, na baba askofu mengine nimeyasikia, naomba niondoke nayo. Ngoja niseme swala moja kuhusu elimu ya juu Tanzania. Kwanza tunashukuru sana sekta binafsi kwa kushiriki katika elimu ya juu. Lakini yapo malalamiko dhidi ya TCU. Ni wakali sana. Wamefungia kozi yetu. Mimi nimesikia hapa mmesema mnashirikiana nao vizuri sana na Profesa Kihapo ameitwa mchungaji hapa. Nimesikia. Kwa hiyo hapa wanafanya kazi na TCU vizuri. Kwa wale wanaolalamikia TCU, ngoja niwaambie. Tukicheza na ubora wa elimu tutaua nchi yetu. Hatutofanya mchezo kwenye ubora, hasa elimu ya juu. Vipo vyuo vingine binafsi, ili wawe na wanafunzi wengi na wapate mkopo, wanamwaga GPA tu. A, GPA 4.5, 4.6, ili wanafunzi wafurahi na wengi waende kusoma kule. Mimi nilikuwa nafundisha economics University of Dar es Salaam. Tuko chuo kimoja, wanaokuja wana 4.5, 4.6, 4.8. Wanaingia masters pale wanafeli. Tunajiuliza what's going on? Wanafeli. Sisi wa kwetu wenye 3.6 wanapita, wale 4.6 wanafeli. Tukasema hapana, hatuwezi kwenda hivi. Management ikasema hamwezi kubagua vile. Tukasema jamani, sisi tuna watu wakifeli na tulalamikia. Baada ya mvutano tukakubaliana tunaweka kota kwa vile vyuo. Hatuviamini. Na niseme hili na nisema hadharani, wakati muda mfupi kabla sijaondoka kupelekwa hazina na Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete kwenda kuwa naibu katibu mkuu, nilipigiwa simu na taasisi moja ya serikali, sitahitaji, nikiwa mkuu wa idara ya uchumi, akaniambia tunataka kuajiri watu wenye takwimu na uchumi. Sasa tunaomba nyie ndio mfanye interview, mtangaze hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikamwambia sitaleta ugomvi, ngoja tutangaze vyuo vyote. Wanasema hapana, hamjaelewa. Kuna vyuo, kuna GPA kubwa sana, na watoto wanaosoma kule kwa sababu ni private, wazazi wao wana pesa na wana connection. Wanaweza kupiga simu, mwanangu ana GPA ya 4.7, mbona hujampa kazi? Kwa hiyo wakasema sisi tunataka tu mfanyie hapo, kwa sababu tunaona watu wanatoka hapo hata na 3.5, 3.4 wakija huko wanafanya vizuri. Wako watu tumewaajiri wana 3.7 wakija huko hawajui wanachofanya. Niliondoka nikaacha hiyo interview. Wakasema fanyeni kwa chuo kimoja tu. Niuliza kwa nini msitangaza? Sema mkitangaza nyewe kwenye interview mtawachuja. Ugomvi huku. Baba yake ni Mkenda, Profesa Mkenda. Anaweza kusomesha mtoto private university. Private university imeamua ili pata wanafunzi wengi na mwaga tu bwerere GPA. Haiangalii ubora. Kwa hiyo babake anasema mwanangu ana 4.5 GPA. Atakosaje kwenye interview hii? Kuna upendeleo. Mbona mwenye 3.5 kapata? Vyuo vinatofautiana kwenye quality. Na sisemi vyuo binafsi tu. Kipo chuo cha serikali kimewekwa na vice chancellor mwenye hizi PhD za NGO. Kipo na kinajua PhD hizi. Sisi mtu ukisema una PhD hatuna ugomvi na wewe. Ila ukiomba kazi inayohitaji PhD tutakwambia tuletee hiyo PhD. Ulisoma wapi?
Lakini ukitaka kujiita, kama mtu akijiita askofu huko kuna mtu anamzuia? Hamna. Akijiita nabii, akisema na doctorate na PhD hamna, hatuna ugomvi. Lakini ukiomba kazi ya umma ambayo sharti lake lazima una PhD, ukija na PhD yako tunakuuliza umepata wapi? Kuna NGO moja ilinipa nikanunua kwa dola 10,000. Hatupokei. Sasa chuo kikuu kilikuwa kinaongozwa na Vice Chancellor ana PhD za kununua. Na wako walimu walikuwa nazo hizo. Na mmoja akawa anajiita dokta, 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 aliomba kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa skuli ili kuajiri, ulikuwa na present paper. Tukamshika haraka sana. Aliuliza swali moja wakati wa presentation. Hii data yako iliyoleta ni real or nominal? Akasema ni real kwa sababu ni ya kweli, nominal kwa sababu ya pesa. EC 101 mwanafunzi wa mwaka kwanza anajua tofauti ya real na nominal. Hey, tukaanza kumbana. Kwenda kucheki huyu hana PhD, lakini huko anafahamika kama ana PhD na anafundisha university. Kwa hiyo sio binafsi, sikani hivyo hivyo, kwa sababu hapa nimeona hapa Iringa mko barabara, mko vizuri sana. Nimeona kwa macho yangu. Wala msije mkafikiri nazungumza hapa, nazungumza kwa ujumla. Moja, hatutaki kufanya uzembe kwenye ubora. Kwa hiyo TCU shikia hapo hapo. Na TCU hakutakuwa na shinikizo la kisiasa lolote kwenye kazi za kitaaluma za kuhakikisha kwamba wanasimamia ubora wa elimu, na hasa kwenye medicine. Na Profesa Ngassapa alikuja kuniona, tumepata breakfast, tumekaa kuongea kidogo, nikafurahi sana. Na nishaongea na waziri mwenzangu wa afya na katibu mkuu, hata kwenye afya, hasa kwenye afya. Na wewe ni mwenyekiti wa Medical Council of Tanzania. Pamoja kuwa na mwenyekiti hapa, nimesema mna profesa barabara ambaye ni mwenyekiti wenu hapa. Wako watu wanasoma, wameenda nje, wamerudishwa, wanasoma udaktari online. Online utapata degree. Mtawapa leseni profesa? Hakuna. Wanaenda huko nje wengi, baba zao wana hela. Sasa pressure utaiona hiyo. Kwa sababu wana influence. Au nani hao Medical Council wabaguzi. Anasoma online, yani online unasoma daktari. Madaktari wa lazima wafanye upasuaji, asimamiwe. Anasoma online. Tanzania sio kapu la kutuletea degree fake hapa. Kwa namna yoyote, ama kuja kufanya medicine or anything else. Ili tutasimama nalo bwana. Na bahati mbaya mwenye uwezo wa kupeleka mtoto nje Mkenda, watu wakubwa. Kwa hiyo ukienda alafu akarudisha akaambiwa fanya online, sasa ndio Mkenda ataweka pressure. Sasa hii medical council Profesa Ngassapa, hawa watu namna gani bwana? Mtoto kapata degree kutoka nchi ile, unaikataje? Hatutakubali pressure namna hiyo, tutasimamia ubora. Na sasa, na kwa hiyo TCU shikilia hapo hapo, wala usiogope. Lakini toeni majibu kwa wakati, kwa sababu nimemsikia hapa Obi na makamu mkuu wa chuo umesema hivi, hatutaki upendeleo, tunataka mfanye kwa vigezo, lakini tunaomba uongeze kasi, si ndio hivyo? Hilo liko na wewe makamu mkuu wa chuo, kwa majibu yaje kwa kasi, vigezo vinafahamika, tathmini ikifanyika, vikiangaliwa vile vigezo, kila mtu ataviona, atajua hivi vigezo nimevipata sijavipata. Na vigezo kwenye medical school ongezeni. Na nasema kwa sababu niwahi kuongea na profesa mmoja ananiambia, bwana, wakati mimi nasoma tulikuwa wanafunzi wachache, profesa anatusimamia wakati tunafanya kazi. Sasa hizi darasa ambalo zamani walimu watano, wanafunzi wangapi? 100, wanafunzi 50. Leo wanafunzi 300, walimu wale wale. Tunadanganya nani? Tunamdanganya nani? Na mwili wa binadamu sio kufanya majaribio. Kwa hiyo huko TCU simamia, vigezo vitatoka kwenye Medical Council of Tanzania. Pressure itakuja, tuta withstand that pressure kwa sababu tunataka ubora. Kwa hiyo tatizo la kutokusimamia ubora ni kuwa na vyuo vikuu hasa private ambavyo mimi naweza kapeleka mwanangu akasoma na vile vyuo vikatoa degree kirahisi bila vigezo, na sio Iringa, kwa sababu Iringa nimetembelea mwenyewe, sio Iringa University.
Mkatoa haraka, halafu sasa sisi wenye mamlaka, waziri, mbunge, tukaanza kuweka pressure, mbona mwanangu hapati kazi? Mbona mnampa mtu mwenye 3.1? Ili tuondoe hilo, TCU simama. Simamia ubora, na sisemi university private kwa sababu kuna watu very good, excellent wametoka private university. Tunao, wapo wengi. Hata hapa tumetaja hapa kabisa, wazuri na wengi. Na nirudie tena, hata kazi tunazozifanya hapa nyingine zimepita hata zile za vyuo vikuu vya umma. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hapa naomba niseme, mtu asije akanielewa kwamba nazungumzia University of Iringa, nazungumzia elimu kwa ujumla. We want to build a meritocratic society and there is no way nchi yetu inaweza kaendelea kwa kupeana nafasi kwa undugu, kwa upendeleo. Tunaweza tukaendelea tukipeana nafasi tu kwa uwezo na vipaji na juhudi. Na vipaji tunakupa uwezo na juhudi. Sio kwa sababu babako ana hela nyingi sana basi wewe upate. Ila wako na tumeona matokeo ya form 6 hapa, mtu ametoka huko madongo kuinama kafanya vizuri kweli kweli. Sasa huyo ana kipaji, ana juhudi. Nchi yetu itaendelea kwa kuhakikisha fursa zinazopatikana za kuhudumia watu tunazigawa meritocratically, yani tutumie meritocracy. Na filter ya kwanza meritocracy ni kwenye elimu. Ukienda kazini watakupima kweli ulipata GPA nzuri, lakini kazi hiyo unaifanya. Unaweza kuwa na akili lakini mvivu, una akili nyingi lakini mlevi, una uwezo mkubwa lakini mzembe. Kwa hiyo TCU, simameni katika kusimamia ubora, wala msio na wasiwasi. Lakini hakikisheni mnaenda kwa kasi. Mnaenda kwa kasi. Sitokubali, na mimi nikikupigia simu na wewe unafahamu. Unakuuliza, sababu umewajibu? Waite waeleze hayo. Waeleze, waonyeshe vigezo vipo hivi hapa. Vigezo hivi si mnaviona hii tujatimiza, na mtu ajue kabisa vigezo vilitungwa kabla ya hajaomba application. Baada ya hapo, sisi hatuna role. Akija akisema hawajibu miaka mitatu, sasa hapo ndio tutagombana na TCU. Hakiajibiwa tutagombana. Na utaratibu unasema ukiomba ukataliwa na kata rufaa kwa waziri, lakini waziri hawezi kufanya kazi nje ya vigezo. Tutakachofanya ni kutafuta wataalamu wengine na kusema angalieni hivyo vigezo ni kweli. Wakishasema ni kweli, tunaambia haya, twendeni. Tunataka elimu yetu isiwe ni bora elimu, bali elimu bora. Haya, nimeongea kuliko nilivyodhani, lakini unajua nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Nimejifunza mengi. Na haya yote niliyosema nimesema katika ujumla wake wa elimu. Na niliyapanga kuyasema kabla ya kuja hapa. Lakini kuna mengi ya kujifunza kutoka Chuo Kikuu cha Iringa na TCU. Nimesikia wito, hebu njooni muangalie mfumo wa Finland wa degree kwa mfano ujasiriamali. Tunaiangaliaje? Kwa sababu nayo ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa ndio mahali pa kwanza sisi kujifunza kutawanya fursa hii, tutakuwa tumejifunza Chuo Kikuu cha Iringa. Iringa oye!
Oye!
Iringa oye!
Oye!
Baba Askofu, sijajibu kila kitu, lakini nimebeba kila kitu. Asanteni sana kunisikia.